Kwa majina naitwa Liberatus Mokoki, ni balozi wa shina namba 3 mtaa wa Kichangweni katika tawi letu la Vunjanazi, balozi mwenyeji ambapo kikao hichi kinafanyika katika shina langu. Kikao hichi tumeitwa na viongozi wetu wa chama, hususani mbunge wetu. Ni vikao miongoni mwa vikao vya ndani vya chama kwa nia na madhumuni ya kuweza kujengana, kukumbushana majukumu ambayo tulikuwa nayo, kuhamasishana na kuhimizana, na vile vile kama ilivyo katiba ya chama, kukosoa na kukosoana ni katiba ya chama. Kwa hiyo miongoni mwa mambo hayo tumewekana sawa. Kwa ni kikao ambacho tumeitwa chini ya mbunge wetu ambaye ni mgeni wetu rasmi, ambao tunajadili mambo ya chama, ni vikao vya ndani. Ushauri wangu kama ilivyo kwamba shina ndiyo mti mkubwa. Chama ni mti ambao una matawi mengi, lakini mizizi yake imeanzia kwenye shina. Kwa hiyo viongozi hawa ambao sisi ni mabalozi, viongozi wa mashina ya chama chetu cha Mapinduzi, tumekuja hapa ili kuweza kuweka na kujiimarisha vizuri kwa majukumu makubwa ya chama ambayo yana kabili hapo mbele, ikiwemo na jambo la uchaguzi. Kwa hiyo tunaanza kuwekana sawa tungali mapema. Asante.
Majina naitwa Seif Selemani Mketo, wa balozi wa kata ya Miburani na tarafa ya Kusini. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumekuja kupokea taarifa na maelekezo kwa ajili ya ni kwamba hapa tumejumuika na mbunge wetu, na mbunge wetu ndiye ambaye ametufanya sisi wote tuwe hapa kwa ajili ya ghafla hii ili tuendeleze uchaguzi unaokuja.
Kwa majina naitwa Abdalla Kibuyu, ni katibu wa CCM kutoka kata Kegiani, tarafa ya Kusini. Tumejumuika hapa kwenye hafla hii ya wito wa Chama cha Mapinduzi. Tumejumuika na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha na kujadili masuala yetu ya chama pamoja na chaguzi ambazo zinazokuja za serikali za mitaa. Hafla hii ni mzuri sana, hatujawahi kuiona kwa kwetu sisi hapa kwenye tarafa yetu ya Kusini. Tumejumuika pamoja na mbunge wetu wa jimbo letu la Mafia ambaye ni naibu waziri wa sayansi na teknolojia, na tumefurahi kwa kweli na tunaendelea vizuri na mchakato huo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha salama katika uchaguzi ambao tunategemea kufanya mbele yetu hapa.